Alafu kuhusu wao, wache waendelee kulala, usiwaamshe.
Sawa.
Haya. Sasa shogangu,
Tuondoke maana ndo anapiga hapa.
Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora.
Kamwelekeze Mazanza, mimi sifiki. Life is a total way what you are going now. I mean that you are depending what you are doing now. Where situation is power it so work in create it about. Unajua Mazanza ni mtu wa wanawake sana. Yeye yuko tayari airealize maisha yake kwa juu ya wanawake. Kwa umuhimu wa maisha haipo hivi, na mimi siji na sitoenda. Ndio maana niamua niendeshe mpango wangu wa maisha. Kwa hiyo wala usijali mdogo wangu, taarifa nimezipata, nimezipokea, siendi. Nenda kamwambie hivyo. Go out.
Sawa brother, haina noma.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri.
Unajua mimi hapa nimekaa nimefikiria kuna vitu ambavyo nilivyokaviwaza. Sijui unanielewa? Kuna kauli nasemaga nzalau mwiba mguu wota tende. Na maana ya kwamba hili swala kuhusu yule jamaa yule masufuria tusimdharau. Unajua kuna muda Mungu analeta riziki kwa upande wake mwenye jinsi anavyokajua. Tunaweza tukamdharau mtu, kumbe riziki yetu sisi imepitia kwake yeye. Haijalishi kichaa wala muuni. Tumetoka kijijini, umri huu sisi wa kuishi maisha ya kuhangaika hangaika uyaya kwenye nyumba za watu kama hizi. Kuna muda tuwe tunakula vyakula hapa ndani, lakini tuwe tunafikira kwamba na sisi inabidi tuwe na maisha yetu, familia zetu. Sawa? Kwa hiyo kinachokatakiwa, tumetoka kijijini tumekuja hapa kumfuata sisi. Mambo yanayokaendelea wewe unayaona. Hapo hapo anatufuata mtu. Anatuambia kuna issue ya hela.
Taarifa zako nimezipata. Mtaa mzima unasemekana wewe tu. Kumbe wewe unanidanganya, unaniambia unauza vijola. Kumbe una biashara zako nyingine unazoziuza. Sijui ni biashara gani, mimi sitaki kujua. Ila tunakuomba ubadilike. Kwa kweli mimi nitachoka. Kwanza umejiona ulivyo, umebadilika. Katuni sio katuni. Yaani hata ueleweki. Mimi nitaweza hata kukutamsha kwa rafiki zangu wewe. Unanitia aibu.
Hawa waliokuambia wamekudanganya, na usichokijua hakuna mwanadamu ambaye anapenda mwanadamu mwenzio kufanikiwa. Hawa wana wivu. Naomba uamini mpenzi wangu, hakuna biashara nyingine ninayoifanya zaidi ya kuuza vijola. Sasa leo amekuletea hili, kesho atakuletea lingine. Mwisho wa siku tutagombana, tutapoteza amani na kuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo amini ninachokwambia, na usio kama mafuta ya taa, ukipata upepo wa kiberiti tu unawaka, na inatakiwa unatulia, una relax. Hata mtu anaokuletea taarifa hizo usio unakurupuka. Umenielewa mamangu?
Lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Sasa wewe endelea na hizo habari zako, hata mimi mwenyewe utakuja kunipoteza.
Ndio mzee wangu. Ndio. Sawa. Tashukuru sana mzee wangu. Ah, hamna shida. Ah,
Amesemaje?
bado yuko bize sana.
Akasema kuna namba hapo atakutumia utanipa. Sema baada atachelewa kama siku 3 hivi.
Namjua mzee wangu. Akiwaga amesafiri, anaweza akakwambia narudi ndani ya wiki moja, lakini zinaweza zikapita wiki moja na nusu hata wiki mbili, kutokana na majukumu yake ya kikazi.
Akituma hiyo namba utanisaidia unitumie kwenye namba yangu.
Basi inapaswa tu unipatie namba zako ili akituma tu nikutumie moja kwa moja.
Sasa hili swala la kulitathmini, yule sio kichaa jamaa, masufuria yule. Naye ndo mambo ya siku, mwisho wa siku unalala masikini unaamuka tajiri. Hebu tuzingatie kwanza. Wenda huwezi kujua, kila mtu hamna anayejua kesho yake. Marehemu Michael Jackson alikufa alivyokachonga pua, lakini hakujua kesho yake. Sijui unanielewa? Hilo. Kwa tujaribu kwanza kumsikiliza. Inawezekana mwanangu tukaokoa maisha. Haya sio maisha tunaishi ishi ndani humu. Yaani mimi na wewe. Wewe mimi umenizidi miaka 3. Wewe mtu mzima kuliko mimi. Ona leo hii. Yaani wewe unafanana na Wamasepetu na mimi ninafanana na Wamasepetu. Hamna mwenye mtoto hata huyu. Wewe Masepetu hana mtoto, wewe hapo una mtoto, mimi hapa sina mtoto. Sasa je, tutaishi maisha haya hadi lini mwanangu? Hamadi saizi ndo mtu unakufa pap. Watu msibani hawalii sana, ila kama wanamuona mtoto wako uko pembeni pale, watu wanaongeza kulia. Kwa sababu wakimwangalia mtoto anatia huruma. Wanamuona kama wanakuona wewe hivi.
Ndugu yangu Kamevunda, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri. Na ndio maana nimetuliza akili kukusikiliza. Wewe bwana unaongea nini? Nikajua unaongea pumba. Ungeongea pumba ningekuchukua poti, ningekutandikia. Ndio maana ubongo wangu umekaa kukusikiliza. Na ulichoongea kimepita kwenye ubongo wangu kimekaa. Umeongea point. Sasa hapa nachohitaji kitu hichi kimoja
Mjomba, umeona ulivyotokea? Umeona ulivyotokelezea? Yaani sasa hivi hata mimi sasa na uhakika kutamba popote naingia, yaani natembea natamba. Sasa hizi ndio blood. Yaani ni bonge la HB. Umeona? Muonekano wako uko fresh. Mjomba wangu ni bonge la Samuela basi tu. Ulikuwa unapotea. Alafu kitu kingine, hii ni Dar es Salaam. Usio ni mtu anakuja pale anapita anapiga makatakei, anasuka, sijui anafanya nini, unafatisha. Kuna vitu vingine vya kuiga. Alafu isitoshe mjomba, hii ni dunia. Kuna baadhi ya watu walikuwepo, sasa hivi hawapo. Sijui unanielewa. Acha mambo kuigega vitu. Achana kabisa hizo habari. Umeshaelewa mjomba? Sasa hivi hapo ulipo mamako alikuwa ni mtu wa kanisani muda wote. Alikuwa ni mtu wa kanisa. Wewe unataka kwenda wapi mjomba, unapotea? Hivyo mimi ndio ninavyotaka sasa, umenyoka. Yaani hapa sasa hivi tutaenda sambamba kabisa. Na utakuta unanisikia mimi napiga piga kelele mjomba.
katika hii nyumba hii, asije kujua hata mmoja. Dada awe mfanyakazi au shemeji. Hii issue tuifanye sisi kama sisi. Sababu sisi tumetoka vijijini, tumekuja hapa kwa dada. Ila mambo yanayoendelea hapa sisi hatuyapendi, hatupendezwi nayo. Sasa inatokea issue kama hii, inatakiwa kuichangamkia. Nafasi haiji mara mbili. Kama alivyosema mshikaji Bwana Masufuria, maisha kama sigara kali, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele. Sasa ina nafasi ya adhabu. Tusipoichangamkia basi sisi tunarudi kijijini, tunaenda kuwa tena walima karanga, tunachakaa, wanakijiji wanafika tena pale nyumbani, tuwachekeshe, warudi. Sasa ili sasa tubadilishe maisha na sisi shemeji na sister watuogope, lazima sasa tuchague maamuzi hayo.
Sasa tuchukue vyombo wewe peleka hapa tupumzike kwa maisha haya wenzako. Wewe unamuona yule nani yule dogo dogo gani yule mtoto wa Mzee Mohamed mwanasayansi alikuwaga kijijini yule.
Yeah.
Yule alianza kunani kule kodi rekodi pale na simu kijijini, watu walikuwa wanamdharau. Sasa nasikia sijui amechukua kampuni gani, sijui yupo hapa South Africa hapa. Anatengeneza masherehe yeye mwenzako mwanasayansi sasa hivi. Hii.
Ndio maana nimeona mimi mpaka kwenye manani humu, kwenye makava humu anatengeneza, naona pale mwanasayansi.
Kwa hiyo wakati wa Mungu ndio sahihi. Hamna mtu ajuae kesho yake blaza. Haya sio maisha, si kukaa humu sijui watu wanagombana, sisi tunahofu ataacha hela ya mboga kweli. Weka kwanza poti ndani.
Wewe beba hivi.
Uko kabisa vizuri yani.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa na nakuahidi sitarudi tena kule nilipotoka mimi.
Kwa hiyo najua nikirudi kule nitakukwaza. Kwa hiyo sitarudi tena kwenye uhuni, nitakuwa mtoto mzuri. Na nakuahidi mjomba, nitaenda kanisani kama marehemu mamangu alivyokuwa anaenda kanisani.
Mimi sio mkaji sana mjomba. Mimi nimeshakaa sana hapa, nimeshapoteza muda, lakini sijapoteza muda. Nimekuja kwa faida na nashukuru wamenisikiliza, mbadilika. Mimi sasa hivi ni muda wangu wa kurudi nyumbani. Nenda zangu Songea, kuna baadhi ya mambo yangu nataka nikaweke sawa ili aweze kwenda sambamba. Maana nikisema niendelee kuzuzuka na ile jiji, naweza kukuta kule mahindi yangu yanaungua kule. Utasikia tu amekula wadudu, mwisho siku kesho mimi naenda kule njaa. Kwa hiyo sasa nauli nitakuwa nimemwachia nani hapa, dada hapa, mamako mdogo. Nimemwachia mdogo. Kwa hiyo kama utahisi unataka kuja nyumbani, kama utataka nauli ipo, utamwambia mamako, basi utakuja nyumbani.
Nao pia walikupenda sana, unawe dada, sifa njema ndo alikupa sana. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora, amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Sasa hivi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Sasa hivi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura.
Vipi, ushamaliza huko?
Ndio libaki la mwisho namalizia.
Ah, basi hakikisha unaangalia na hayo marage huko. Na uyaunge. Unaona kuna wageni hapa?
Sawa.
Changamka.
Umebadilika, oh, umebadilika mama wewe. Bila msaka mke wangu huyu wa sasa mchukueni.
Bro, kikubwa wale wadogo sasa hivi wako nyuma sana. Baada ya ile tukio la Jaimesha kuchoma moto, basi wale wadogo wamekuwa waoga sana. Yule binti wa kike sasa hivi ashakimbia, yuko mikoani huko. Na huyu mwingine, huyu kijana huyu ambao nilikuwa nao sasa hivi, naye ndo anakuwa muoga sana. Kwa kikubwa kazi yetu sasa hivi imeingia na changamoto sana. Kwa hiyo sijajua umekuja na lipi blaza.
Kwenye hilo usiwaze, mimi hilo nitamfikishia mkuu ili tujue namna ya kufanya. Ila inabidi kazi tupige mimi na wewe, kwa sababu kwenye hizi kazi mimi mwenyewe ni mzoefu. Kwa hiyo usiwaze.
Mimi nashukuru sana. Namshukuru pia bosi kwa kuniletea mtu anaojitambua na anaojielewa, mtu mpambanaji. Kwa maana hii nasema kwa sasa hivi kazi itaamka tena, itakuwa na moto, kazi itakuwa inaamshaamsha kwa sababu ameniletea mtu mpambanaji. Kwa hivyo mimi niseme blaza, karibu sana, karibu tupambane, karibu kwenye ulimwengu huu wa kula kwa jasho.
Okay. Ila kuna mzigo tunatakiwa kufuata Bagamoyo kupeleka Katavi.
Okay.
Shoga yangu, Tima anavyomfanyia mumewe, hey, yani mpaka aibu naona mimi. Sana mfanyaje mumewe? Yaani mbele za watu tupo kwenye kikundi, mwanaume anajifulisha nguo, anachota maji, anaosha vyombo, ndo nini vile jamani? Aibu. Yaani ile tabia sio mzuri shoga yangu. Yaani mimi sijapenda hata kidogo. Yaani anatutia aibu hadi wanawake wenzie. Hata kama unampelekesha mwanaume, sio mbele za watu vile. Yaani kama sio mwanaume, aka.
Wewe nawe mbea. Kwani kule ulienda kuangalia vitu vya watu ama ulienda kufanya nini? Sasa aibu wewe unaona kivipi? Eh? Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnaona, mlikuwa mnafurahia Tima anavyoteseka, si ndio? Hmm?
Vile mwanaume alikuwa anamnyanyasa. Mimi kwangu naona kabisa Tima amefanya vizuri. Yaani mimi binafsi yangu nimefurahi. Yule mwanaume anafaa afanye kila kitu pale nyumbani. Sasa hiyo aibu mnaona kivipi?
Shoga yangu, hata kama tulikuwa tufurahi, lakini anavyomfanyia sio vizuri. Yule mume wake anatakiwa ampe heshima ya mume. Ukiwa na watu mambo mengine ndani, ukiwa na watu jifanye tu kama zoba kwa mumeo, lakini yeye anavyompelekesha, sijapenda mwenzangu.
Yaani mimi hapa kwangu binafsi yangu mimi Tima anachofanya kiko sawa. Mwanaume yule alikuwa anarudi saa nyingine muda anayejisikia yeye kurudi nyumbani. Sasa hivi masaa mangapi aishi mwanaume amerudi nyumbani kumwangalia.
Nao pia walikupenda sana, unawe dada, sifa njema ndo alikupa sana. Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora. Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura.